Naam, mtazamaji wa Udambwi Media, karibu sana tena. Tumekutana hapa na leo tuko na mchekeshaji ambaye yupo katika tasnia ya sanaa ya uchekeshaji hapa nchini. Huyu anajulikana kama Nyanda Kabundi, maarufu sana huko TikTok, Instagram na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wengi sana wanamfahamu kupitia video zake ambazo anaziposti, na sisi leo Udambwi Media tumepata nafasi ya kupiga naye story. Nyuma ya kamera yuko brother Edgar, mimi ni Kalidushi. Twende hapa tumsikilize historia yake, maisha yake na sasa hivi anazungumziaje namna ambavyo amepata jina, mafanikio yake katika uchekeshaji huu ambao ameingia ndio kwanza na muda mchache, na mipango yake ni ipi? Ana uwezo wa kusurvive kwa muda mrefu kwenye game, anazijua njia, ni watu gani ambao anawafuatilia sana kwenye sanaa hii ya uchekeshaji. Mambo vipi brother?
Poa poa kabisa, naambie.
Uko poa kabisa?
Niko fresh kabisa.
Harakati zinasonga,
Harakati zinasonga kabisa.
Jina limesogea kwa kasi sana.
Ah, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ulitegemea kitu kama hicho kutokea kwamba video ambazo unaziposti zingepata umaarufu kwa muda mfupi hivyo?
Hamna, sikutegemea.
Ni
Sikutegemea. Mimi mwenyewe hiyo imenishtukiza. Imenishtukiza kabisa. Yaani nimejikuta tu basi nishakuwa na jina.
Bwana, siku ambayo umeposti video zako, video zako zikaenda viral, yani watu wakaanza kulike na ukaona zimefuatiliwa kwa ukubwa, ni ulijisikiaje kwanza kuona video zako zinapokelewa kwa ukubwa tofauti na vile ambavyo ulikuwa unategemea?
Cha kwanza mimi nimeanza kuingia TikTok sijui chochote. Yaani nilikuwa na post tu lakini sijui inaendaje. Unaona? Kitu ambacho mimi nilikuwa naamini kwamba ukiposti kitu wanaona watu wengi. Unaona? Kwa mimi nilikuwa sijui labda kama labda ukiposti kitu inakuwa ni vigumu kuonekana kwa watu. Na mimi nimekuwa maarufu bila kujua kwamba mimi nimekuwa maarufu. Na ukisafiri sehemu unasikia watu wameanza kuambia ni hatari, ogopa. Kumbe watu wananijua. Kwa hiyo hivyo ndio hivyo. Kwa hiyo hata haya ma likes nimekuja kuyafahamu tu hivi karibuni kwamba hizi ni likes, hizi ni viewers, hizi ni nini, ila nilikuwa sijui.
Kwenye maisha yako labda uliwahi kutegemea au uliwahi kuwa na ndoto ya kwamba siku moja utakuja kuwa maarufu kama ulivyo hivi sasa?
Hapana. Hapana, sikuwa na ndoto kama hizo, na huku mimi imenishtukiza. Mimi ni mkulima na ni mfugaji. Mimi nilikuwa tu nikilima, navuna, nauza, nanunua ng'ombe. Lakini nilikuwa sina ndoto yoyote.
Katika plani zako maana yake ulikuwa una plani za kufanya biashara tu ya kuwa muuza ng'ombe na mfugaji, yani mkulima na mfugaji, na hasa ukijihusisha na biashara ya mifugo. Kitu ambacho nakimaanisha.
Ndiyo kitu ambacho mimi nakimaanisha. Ndio kitu ambacho nacho uzoefu nimekuwa nacho na nakijua vizuri. Kwa kweli nilikuwa sina nani nyingine. Sina ndoto nyingine.
Wakati unaanza kurekodi video zako, ulikuwa unaamini kwamba una kipaji au ni kwamba ulitaka tu kuonyesha uhalisia wa Mtanzania hasa kwa Wasukuma ambao walikuwa wanadharaulika na kuonekana ni washamba?
Mimi nilikuwa sijui kama nina kipaji. Kwa sijui kama nina kipaji, ila baada ya kuanza kufanya hichi kitu nikajikuta watu wenyewe ndio wanasema kwamba dogo unaweza, uko vizuri. Una kipaji, endelea kujituma. Hasa mimi ndo napiga hesabu nijitume tena wakati mimi na posti kitu ambacho ni uhalisia wangu. Unaona? Na hata hivyo mimi na posti uhalisia wangu.
Nini ambacho kilikusukuma ukaanza kuposti uhalisia wako? Kwa sababu tunaamini vijana wengi au makomedian wengi wanaposti vitu mfano wa maigizo tu, lakini hawaposti katika uhalisia wa maisha, namna ambavyo watu wanaishi. Lakini wewe uliposti maisha yako halisia, ulivyokuwa unachunga ng'ombe unaposti, ukiwa unakula unaposti, mkiwa kwenye kambi pia unaposti. Nini ambacho kilikusukuma kufanya hivyo? Uliamini kwamba labda ni sehemu mojawapo ya kuvutia followers au ni kwamba uliamua tu ukajikuta umefanya hivyo na video hizo zikaenda kwa sababu zimegusa maisha ya Watanzania wengi?
Mimi nilikuwa inajikuta tu kinakuja kitu. Nakuja tu kitu na jamani, hebu turekodini hapa. Turekodi, anapatikana mmoja na rekodi kwamba tuambie watu wa mjini hivi na hivi. Vitu kama hivi. Ile sikujua kama labda itakuja kuwa hivi kama ilivyokuwa sasa hivi.
Na baada ya kugundua video zako unazirekodi kwa uhalisia na zimeenda, unaamini kwamba ujumbe ambao ulikuwa unaufikisha kwa jamii wengi wameupokea na umefika ukawa funzo, au ni kwamba zimekuwa burudani tu na watu hawajazitilia maanani?
Hapo sasa sijajua, lakini mimi nilikuwa na posti kama kuelimisha pia kwamba sisi Wasukuma tuko hivi, na posti kwenye ule uhalisia ambao tunaishi, kwamba Wasukuma mnatuchukuliaje, Wasukuma hatuko hivyo, Wasukuma tuko hivi, vitu kama hivyo.
Na hapo hapo kuongezea, unawaambiaje sasa hawa Watanzania ambao wanaposti maisha ya fake, yani tunaita fake life, yani wanaposti vitu ambavyo sio vya kwao, wanajionyesha kama wanavyo lakini hawana. Unawashauri nini kama wewe ambavyo ulikuwa unaonyesha maisha yako unavyoishi uhalisia wako, kwamba kuna hasara yoyote kuonyesha maisha ambayo unaishi ikiwa ni ya kwako?
Hapo naweza nikasema kwamba kila mtu ana namna yake ya kuishi. Kuna wengine wanapenda kuishi hivyo, huwezi kumfundisha mtu maisha yake, lakini sisi ambao tunaishi kwenye maisha ya uhalisia tutakuwa tu tunaonyesha sisi uhalisia wetu ulivyo.
Kwa hiyo ni bora sana kuwa halisia kuliko kuwa muongo kwa watu, au ni bora kuwa muongo kwa watu kwa sababu ni njia ya maisha umeichagua na kutokuwa muhalisia? Kipi bora kati ya hivyo viwili?
Cha kwanza, ukiwa muongo unaishi kwa wasiwasi. Unaishi kwa wasiwasi ukiwa muongo kwamba nilidanganyaga hivi, yaani unajikuta unajilinda ule uongo wako, lakini ukiwa mkweli haujilindi chochote, maana watu wanajua ukweli wako kila kitu. Kwa hiyo haiwezi ikakuletea shida. Mtu anayeishi kwa maisha ya kuigiza, na maisha yake ni ya shida sana, ni ya shida sana.
Nizungumzie baada ya kuwa maarufu sana, ulisafiri na kufanya media tour mbalimbali, umefika vituo vya redio vikubwa nchini na baadhi ya TV stations, umefika pale na umefanya interviews. Hizi zimeongeza kitu kwenye mafanikio yako katika career yako ambayo umeianza hivi sasa kwa muda mfupi tu na umekuwa na mafanikio makubwa hasa kwenye eneo la kiuchumi?
Naweza sema zenyewe zimesaidia pia, maana nilivyokuwa na mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Ni tofauti na yani inapanda.